Marhaban, ahlan wa sahlan wa marhaban limushahidi qanatina qanat Brother Yahya TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ana ismi Yahya Is Haaq, muallimu al-lughati al-arabiyya min dawlati Tanzania, Shirq Afriqiya, wa ana huna kal'ada wa kadustur أعلمكم أنتم اللغة العربية، كيف تتكلمون العربية وكيف تتقنونها وكيف تحذفون عنكم الخوف والحياء في حينما تتكلمون اللغة العربية، وكيف تقيمون ألسنتكم في هذه اللغة المباركة. طيب، my name is Yahya Is Haaq. You are welcome to our channel, Brother Yahya TV. I am a teacher of Arabic language from Tanzania, this country, this beautiful country, MashaAllah tabaraka wa ta'ala. And I'm here today to continue teaching you how to speak well Arabic language. So you are welcome, all of you. And don't forget to subscribe to our channel, because that will help you to get every new video from our channel, and it will help us too, inshallah al-karim. Al-yawm, leo kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kuwakaribisheni watizamaji wote wa channel hii ya Brother Yahya TV, napenda kusema ya kwamba usisahau kusubscribe channel yetu, usisahau kusubscribe channel yetu na ukashare pia video zetu, lakini pia uka comment kwa kile ambacho unaona kwamba kina kheri, kuna suali, kuna ushauri, uka comment hapo chini, kwa sababu hilo linatusaidia sana sisi katika kueneza hizi video, lakini pia na katika kukufikia wewe kila video itakayokuwa mpya. Somo letu la leo insha Allah, saufa natakallamu, tutazungumza kuhusiana na ghidhaun sihiyun. Ghidhaun sihiyun. Leo tunazungumzia ghidhaun sihiyun. Nini maana ya ghidhaun sihiyun? Ghidhaun sihiyun maana yake chakula cha kiafya. Ghidhaun sihiyun, chakula cha kiafya. Acha tuseme kwa pamoja. Kwa pamoja mimi nitasema na wewe rudia baada ya kusema kwangu mimi. Ghidhaun sihiyun. Ghidhaun sihiyun. طيب, for you who are not speaking Swahili and you don't understand our language, Swahili language, so I can translate it in English. When we say ghidhaun sihiyun, it means, and that is our lesson today. Our lesson today, we are going to speak about ghidhaun sihiyun. What does it mean, ghidhaun sihiyun? Ghidhaun sihiyun, it means healthy food. When we say ghidhaun sihiyun, we mean healthy food. Healthy food. طيب، ما هو الغذاء الصحي؟ ما هو الغذاء الصحي؟ ما هو الغذاء الصحي؟ Ni kipi chakula cha afya? Ma huwa alghidha'u as-sihhi? What is the healthy food? What is healthy food? What is healthy food? Ma huwa alghidha'u as-sihhi? Ni kipi chakula cha afya? Ni kipi chakula cha afya? Jawabu anasema al-khudrawatu, al-khudrawatu, mboga mboga, al-khudrawatu, mboga mboga, min alghidhai sihiyi, ni miongoni mwa chakula cha afya. Alkhudrawatu, mboga mboga, min alghidhai sihiyi, ni miongoni mwa chakula cha afya. Alkhudrawatu, vegetables, min alghidhai sihiyi, from healthy food. Vegetables from healthy food.
Vegetables min alghidhai sihi, from healthy food. Mboga mboga ni miongoni mwa chakula cha afya. Kwa hiyo you supposed to eat vegetables every day because that will make your body to be healthy, my dear, inshallah ta'ala, if God wish, if Allah wishes that, okay? طيب, اللحم المشوي, nyama choma. Allahmu almashwiyu, nyama choma. Nyama choma katika miji ya Dar es Salaam zinaliwa sana, lakini sio sana kama katika miji ya Dodoma, katika miji ya Arusha kule. Alhamdulillah rabbil alamin, watu wanakula nyama choma kwa wingi sana katika nchi hii ya Tanzania. Kwenye sehemu hizo nilizotaja wanakula nyama choma sana. Kwa hiyo nyama choma inaitwa allahmul mashwiyu. Nyama choma min alghidhai sihi, ni katika chakula cha afya. Alghidhau allahmu almashwiyu min alghidhai as-sihhi, nyama choma ni miongoni mwa chakula cha afya. So that keep on eating nyama choma. Na I want to translate al-lahmu al-mashwiyu in English, but my dears, believe me that I don't know how we call al-lahmu al-mashwiyu in English. I don't know. I can explain, but I can explain and you will understand, inshallah. I wish that you will understand. Al-lahmu al-mashwiyu, al-lahmu, it means meat. Meat, huh? Meat from cow or anything, just meat. Al-lahmu is meat. Al-mashwiyu is that meat which we are burning it on fire. We are burning it. I mean the meat which has been burnt, on fire is called the al-lahmu al-mashwi. If you have understood the meaning of al-lahmu al-mashwi in one word in English, just put the comment down there, write al-lahmu al-mashwi in English, we say like this. I think that you have understood. Alhamdulillah, I think that you have understood. I can't lie to you. I can't say lying. I can't say lying. Always I like to say the truth that my English is not okay. It's not good enough. My English is very, very poor. So now I am I'm trying, learning very, very hard. Inshallah, may Allah subhanahu wa ta'ala help me to be very, very good in English and speak it fluently. And I wish that. But now I know how to speak Arabic very, very good, fluently Arabic. But English not enough. Inshallah, I will be good in it too. Inshallah. Al-lahmu al-mashwiyu min al-ghidha'i as-sihhi, from healthy food. Nyama choma ni miongoni mwa chakula chenye afya au chakula cha afya. Kadhalika anasema shurbu lmai lkathiri, shurbu lmai lkathiri, kunywa maji mengi. Shurbu lmai lkathiri, kunywa maji mengi, min alghidhai sihi, ni miongoni mwa chakula cha afya. Shurbu lmai lkathir, kunywa maji mengi, min alghidhai as-sihi, ni miongoni mwa chakula cha afya. In English we say shurbul ma'i al-kathiri, drinking a lot of water, drinking a lot of water, min al-ghidhai as-sihi, from healthy food, from healthy food. If you want to be healthy, if you want your body to be healthy, just drink a lot of water, eat the meat which has been burnt, and then eat the vegetables. Maybe inshallah, if Allah wishes, you'll be healthy. You will have healthy body inshallah. Hadha huwa alghidhau as-sihhi. Hiki ndio chakula cha afya. Malengo na madhumuni ya kukufundisha wewe haya sio kwamba nakufundisha chakula cha afya ni kipi, hapana. Yaani kuna baadhi ya watu wanadhani kwamba kufundisha haya ni kwa sababu nataka ujue chakula cha afya. No, mimi sitaki ujue chakula cha afya. I am not a doctor, mimi si daktari.
Lakini ninachotaka ujifunze kutokana na maneno haya, nataka ujifunze namna ya kuzungumzia chakula cha afya katika lugha ya Kiarabu. Nataka ujue kwamba mboga mboga zinaitwa al-khudrawatu, chakula cha afya kinaitwa alghidhau as-sihhiyu. Nataka ujue kwamba nyama ya kuchoma inaitwa al-lahmu al-mashwiyu. Nataka ujue kwamba ukitaka kusema kunywa maji mengi unasema shurbul mai al-kathiri. Hadha ma uridu an ta'rifahu min hadha ad-dars. Hili ndio nataka wewe ujifunze kutokana na somo hili. My dears viewers, just to understand one thing. I am not teaching you this healthy food because I want you to know the healthy food. No, that is not my intention. That is not my intention. I don't, not my goal. No. My goal is, my intention is, I want you to use these words, these Arabic words. I want you to use this. I want you to know that healthy food in Arabic we call it ghidha'un sihiyun. I want you to know that if you want to ask what is healthy food by using Arabic language, you will say ma huwa al-ghidha'u as-sihhiyu. I want you to know how can you say vegetables in Arabic, al-khudrawatu. I want you to know how to say drinking a lot of water. In Arabic you say shurbu al-ma'i al-kathiri and another things like that. I don't mean to teach you about healthy food because no, I'm not a doctor. I don't want to teach you those things. Those things you can get it from doctors, and I am not a doctor. I am teacher of Arabic. So this is my lesson today. Alhamdulillah Rabbil Alameen. I think you have understood. Don't forget to subscribe there. لا تنسوا الإعجاب والاشتراك بقناتنا لأن ذلك يساعدنا كثيرا في النشر والانتشار. وإلى هنا والسلام، وجزاكم الله خيرا. ماشي.